Hakuwezi kosa of course, but I believe in myself na work like hadi nikipita mahali watu wanashangaga, am I having disability? Juu nimepita hapo hata saa zingine napitaga, huyu ya kweli ni kupretend kwa disability ama ako normal. Yani.
Hello guys, my name is Liza Wanjiku. Welcome back to the Liza Wanjiku Show. And today being the 14th of February, I want to wish you a happy Valentine's Day. And today being on 14th, my guest today is an inspiration to many, being the first ever CS Gender, Culture, Heritage, Special Needs and Minority. So kindly subscribe to my YouTube channel, share and comment. Hello Mr. CS Chege.
I'm very fine, Liz.
Uko poa?
Niko poa sana.
Unaendeleaje?
Niko salama sana.
Masomo inakupelekaje?
Iko sambamba pia.
So, the current CS Gender, Culture, Heritage, Special Needs and Minority.
Yeah.
Hey, baby, imeni take time ku capture hiyo kitu. You are the first ever person kukuwa na hiyo position.
Ni kubwa.
How inakumake feel aje?
I feel great na feel nikiwa nimefurahia tu. It's not easy. It was not easy, but God na pia comrades wakaniamini and I got it. So I'm happy.
So it was not easy.
It was not easy, fully. It was not easy.
Mi sikuona kama kulikuwa na competition any.
There before kulikuwa na like competition until I was mentioned and opposed, but there before haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
So would you mind telling us place yenye umetoka, umelelewa wapi, ulienda high school wapi, primary?
Okay. So my name is Simon Chege Kanyoro. I come from Laikipia County, Olmoran, and I'm a student here at Maseno University, a second year, pursuing a bachelor degree in criminology with IT. So I'm already a detective, and I'm happy being in Maseno. I was born in 2000, and I went to Olkarau Special School where I took my primary education together with my pre-unit school. And 2015, nikaenda Ndaragwa Boys. And in Form 2, nikaenda Springboard Boys High School in Kirinyaga, and back to Ndaragwa Boys, and now here I am in Maseno, a second year, and I'm happy being a comrade here at Maseno.
Baby, do you know, baby, sikuwa najua kwa second year. I thought wewe ni third year. Juu unajuanga most of the watu wenye wanaingianga somo, most of them wanakuanga third year. So you know, like kama kuwa president lazima ukuwe third year.
True. Yeah.
Most of the positions third year ndo wanachukuanga. So by the way, I didn't expect oh nini wewe ni second year.
Yeah. I understand, naelewa.
So unashika pesa ukiwa second year.
Ni mapema but nishazoea.
Ushazoea.
Nishazoea, iko rahisi pia saizi in the SOMU I'm still the only second year executive. So I'm happy.
So hakuna pressure yoyote? Like maybe venye unaingianga into a certain position, though yes kuna pesa inaingia, hakuna maybe pressure yeyote yenye inakuja maybe from outside?
Hakuna pressure.
Unajua kwanza sisi kwanza ukipata pesa unakuanga like unataka kufanya vitu mingi mingi mingi, ama pia pressure kutoka nje?
Of course pressure ni mingi. Even there before watu walikuwa na expectation mingi, pia saizi wako na expectation mingi. The same pia saizi iko a lot of pressure, but I think I was born as a leader, so that is not something new for me. I'm able to handle it. So even if I'm on second year, I'm trying all my best at least to fulfill all my manifestos that I had, na even the ones that are coming for now. I'm purposing to do more on them. So si ile tu ni Liberia Comrades, but even the ones that I'm coming up with for now.
So do you know you know all the comrades wote wa Maseno wenye wako differently abled?
Yeah.
Unawajua wote?
Najuana, and that's why my first step wakati niliingia kwa hiyo ofisi, I try to bring them all together. And I had a meeting pia, it trended on social media, nilikuwa na invite all of them because iko wengine wanajua wako pale tu, waliadmitiwa but hawajui if we are, yani hawa come out. So I wanted to have a special meeting of which I had, nikawaalika ili tukue na a one seat. And so for now I know if not all, then a big number of them.
And were you able maybe to communicate with them?
Nimewaita pamoja.
Maybe mtu ako na issue, kuna kitu inamsumbua juu. By the way, depression ni real.
It's true.
Kuna mtu utapata maybe ako na low self esteem juu ya maybe venye nini yako. Maybe do you get sometimes maybe mtu amekupigia simu anakueleza, by the way, mi CS mi niko hivi na feel like I'm going through shit?
Do you get such calls and how do you handle it?
Of course, napataga zingine hadi usiku, and that's why I said that to be a leader inabidi tu jaribu to interact well with them. Usikabie mtu, usikajibu mtu in a way that ataona as if una answer negatively. So if anakupigia simu ama anakueleza shida yake, unajaribu ku come up with solution ambayo itamsaidia. Kama ni shida fees, unaweza muadvise maybe a create group, mi nikiwa hapo tujaribu contribute sisi wote, kwa sababu for sure mwingine anakuambia ako na balance ya 40,000. For real, pia mi mwenyewe siwezi, but na come up with way ambayo tutafanya apate hiyo school fees. Kama ni chakula hana, na niko na uwezo, namnunulia. Kama ni supper, hakuna haja ya kuinama nikiwa hapo. So I'm trying all my best and I'm balancing all those. Yeah.
So do you have any, like, is there any amount yenye imewekwa maybe kwa SOMU, like a certain amount yenye imewekewa, this amount, hii pesa ni ya watu wenye wako differently abled? So that amount is nini, allocated to CS Chege ahandle, like wewe hiyo pesa unasaidia nini watu wa nini wa group yako?
In that way, I'm going to answer in this way, kwa sababu it cannot, kwa sababu lazima ikuwe na intention hiyo pesa ni ya nini. So you find that in most inakuwa attended, ama inakuwa specified to activities. So hiyo pesa inakuwa specified to activities and yeah, that's where the money is. So hakuna ile ati, kwa sababu hata ikiwa pale haitakuwa of use kama haitumii in form of activities.
Activities ka gani?
We have very various activities. Tuko na like sport activities, tuko na environmental activities like kupanda miti, such activities to include them. Yeah, and such. And even you can come up with talent activities to portray our talents as a person with disability in Maseno. Yeah.
So tangu uingie into power, when SOMU leaders were sworn in, kuna activity kama hiyo imekuwa?
So to be truly honest, we were sweared in on late November. December not tuli break. So January tulikuwa na exams. And so this is sasa saizi like tunaanzia activities on February. And so some activities of other executive already zimeshaanza. So even mine is soon kwa sababu iko calendar, we are following a calendar. Yeah, so even mine are still on progress. Yeah.
So tuseme kuna, we have the activity for those people that are differently abled.
True.
Mimi kama Liz wa Wanjiku, mi naweza enda hiyo event?
Yeah, we are welcome. Tunakaribisha kila mtu. Yeah. Si ati tukue tu pale sisi. By the way, we are not so many, maybe we are about 50, and so you can imagine ati tunaona tu mtu ako na wheelchair, mtu ako na crutches ako pale, it's like we are going to be like separated. And so mimi, for me, nakaribisha kila mtu kwa hizo events, tukue sisi wote pamoja, tusherehekee sisi wote pamoja, even if it's for those people who are labeled differently, tukaribishe kila mtu.
So event like mtu yeyote, hata kama mimi si wa hiyo, like, mi si wa hiyo group, naweza enda hiyo activity?
Yeah, you can.
Na wewe kama CS, CS Gender, Culture, Heritage, Special Needs and Minority, wewe mtu mwingine maybe tuseme he's not differently abled, anataka usaidizi wowote, naweza kuja kwako mimi?
Kabisa. For me, I'm very open, by the way, kwa sababu nimesema pale mbeleni wakati tulikuwa tuna vote, si tu wenye wako differently abled walinivote, yani kila mtu, ni kila comrade. Tena mimi I'm a CS for gender, for culture, heritage, minorities and special needs. So siko pale tu kwa sababu ya special needs. I have other things for gender, pia culture, heritage and minorities. So kila mtu anaweza fall under category ya gender, of course. Wewe uko gender female and I'm a gender in male. So sisi wote, not only for the special needs students, but kila mtu huwa nakuwa nimemwelcome whenever he needs service from me or she.
Okay, so make me understand. Juu I think the former mwenye alikuwa na hiyo position last year alikuwa anaitwa CS Gender what? Alikuwa anaitwa CS, was it Flavia Momanyi?
Yeah, it Still the same title.
Alikuwa anaitwa CS Gender? CS Gender peke yake.
CS Gender, Culture, Heritage, Minorities and Special Needs. It was still the same.
It was still the same.
It's only that walichange this ikakuwa lazima mwenye ana take that position akuwe differently abled or like on a category, fall under that category of disability. So that was the only change. Yeah, still the position was there.
Oh, so still, okay. I thought that this is the first ever. So ni venye tu wamesema, like, hii position Mwenye ako hapo anafaa kuwa differently abled, female ama male.
Ikue. They have specified. I'm a male. By the way, I'm the first male, Baba Gender.
So
It's the first time. Unajua watu wanadhaniaga gender deals with female. So I'm the first CS male. So I'm the first Baba Gender.
I guess watu walikuwa wameweka wanakuanga na hiyo attitude that position kaa hiyo that nini I usually get, mi nimeishi kujua like hiyo position ya CS gender ni ya madem.
Yeah, female.
Then tukikuja kwa treasurer inafaa kuwa tu ni mama pesa. So it's not like that.
It's not like that. And it's very different. Yeah.
So hata treasurer inafaa like both male na female wanaweza contest.
Kulikuwa na male alikuwa na contest for the seat ya treasury. Yeah.
The first time ever, but mi sijaiona.
Inakuwa rare. Pia agenda ilikuwa rare, but this time ikabomoa kila kitu hadi it went even unopposed. So Baba Gender this time is a male. Yeah.
Hey, I feel motivated. Maybe being in second year, you have to umechukua hiyo position, maybe it means a lot. So I wish you all the best.
It means a lot. Thank you very much.
Maybe Uki nini mkienda that year, maybe I saw it ile time yenye ilikuwa pronounced unopposed, maybe I felt good. Si juu tu juu like somehow, so unajua politics is like in we have like Homusa Rasamu whatever. Then nikaona hiyo position, like this is unopposed. Hii ishaenda nini kuja kwa nini kwa Kikuyu. Then do you plan uta campaign tena nini ukifika third year?
Yeah. With no secrets, acha my competitors pia wasikie. I shall be there the next year. Let me just explain a little bit of my leadership. Hii si kitu ati nimekuja nayo kujaribu university. When I was in primary, nimekuwa class prefects for long. Thereafter, in class 8, nikakuwa the school head boy. Thereafter, tukaenda for sub-county competitions za children government. Yani how head boys wote ama president wote wa primary, tukaenda election ya sub-county and I won. I became the president of Nyandarua Central sub-county. From there tukaenda elections za county level where I won as a CS for welfare and special needs. So tutoke primary tuende high school. Pale high school nimekuwa prefects, monitor wa class. Thereafter pale form 3, form 4 nikakuwa secretary ama prefect for laboratory. From there tukakuja university. Hapa university pia leadership nimeitafuta kila mahali kwa kanisa, but it failed. And so it was luck. So wakati nimeshida hapa somo, iko dem alikuja akaniambia, nakumbuka ile the first weekend ulikuwa unataka seat kwa kanisa, but unfortunately ukakuwa haukuweza kumake. So nimejaribu hapo pia class rep. Immediately tumekuja huku wakati wa orientation. Nilikuwa nadhania kuna election ya class reps, but nikakuta maybe ni different, nikakuta imeshachaguliwa. So unaona bado niko na leadership hapo, nataka tu leadership. So wakati imetokea hapa ya somo, nikasema lazima nijaribu. Yeah, so my leadership has been long, and so pia saizi niko second year. Nataka kufanya everything I can. I believe I'm not a failure, and so I'm trying all my best and going even beyond my ability to make sure nimefanyia comrade kazi kila mtu under all category, under category of gender, the category of culture heritage, the category of special needs and minorities, so they can have a trust on me, and next time they can value me na wanipe seat. Inaweza kuwa hii ama ikuwa the next bigger seat, sija decide, but for now I'm working on my best so that even next year tuone itakuwaje. Yeah.
So are we going to have event maybe na expect kwa GSQ? We are going to have a, kuna event fulani hapa ilikuwa ya CS Gender. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa sikumbuki jina. But I think hiyo event ili sijui kama ili work, I think ili fail, but it was under hiyo category ya CS Gender. So are we expecting maybe kutakuwa na event kaa hiyo, maybe invite msanii akuja perform? Are we expecting something like that from your department?
So but just by understanding that like hizo activities already ziko pale. So activities ziko hapo, niko sure they are meant for comrades na they are very good by the way, they are zina interact na watu. Na pia zenye ziko pale hivyo and zenye hazijakuwa approved, I'm trying to find a way that inaweza kuwa fixed, hata kama I'm going to find my own sponsors or somehow we can do it like niko na hiyo plan, hata kama iko pale, we must have some activities, hata kama I'm going to go beyond my ability. Yeah, so events ziko hapo kibao, yeah, they are there.
So EX nini semester 3.2 we are expecting kutakuwa na event juu vile nimeona watu waki nini kuna mtu niliona akiingililia akisema ati oh, sijui somo nini wamekuwa dormant, hakuna activity wametupia saa hii.
Hiyo kitu wajaribu kuondoa kwa sababu tumeanzia tu saizi February, tuko 2 weeks old February, si ndio? Hatuwezi fanya activity zote under 2 weeks. Iko calendar, iko za February, za March, za April, za September.
So we are still there.
Tukirudi sasa, tukirudi, that is after attachment.
Hata, yeah.
Yeah, you nyi mtakuwa mnaenda long holiday, sisi tunaenda nini, tunaenda attachment.
Mimi nitakuwa long holiday.
So September tutakuwa for nini, fourth year, wewe ndio utakuwa unaingia nini, third year.
Nitakuwa naingia third year.
Then I think by then si election mpya zitakuwa lini? Zitakuwa
Zitakuwa maybe late hapo, kaa si October ni November, around there.
Hey, by the way, power. Si, hutakuwa na power. Hutakuwa na nini, like hutakuwa na power nini, like kila time juu sahii ndo uko nayo, then ikifika maybe mwezi wa 10 ina change. A new government comes in, tunasahau hao wenye walikuwa. By the way, sasa hii hata mimi nisha nini sahau watu wengine wenye walikuwa kwa hiyo nini.
Walikuwa unaenda kwa next.
Siwezi kumbuka, but I only know about the current one.
That's why, Hiyo ndio uzuri wa public relation. Ulijaribu kurelate na watu vizuri, utaishi hapo kwa city. Mimi sitaishi hapo nikiwa CS. So ukiwa na shida unanipata na kusaidia if I can. Kaa sitaweza, true I can't. Iko vitu zenye siwezi, but yenye naweza najaribu, because pia mimi hapo around October, if nita win, if sita win, still I'm a comrade here at Maseno. Yeah.
So do you know uko na hiyo namba ya those students that are differently able, maybe ni 50, ni wa 100, first year tuko na wangapi, second year tuko na wangapi, third year ama fourth year?
For the number for now, ndio nasema this is a time that najaribu kuleta pamoja. Nimesema we are two weeks old, si ndio? So even my duty on bringing them together, it's 2 week old. And so far wenye nimeregister they are 37. And I hope by the end of February, kwa sababu activities zenye na plan even with other university, mtu atataka tu kujiassociate with other persons who are able different. So I'm targeting by the end of February or by the end of like 2 activities, wakuwa wamefika 50, because I know they are there. Yeah.
So let me talk. I'll talk about, nitakuuliza swali about challenges, you as an individual ama as a group. So ushaijipata maybe tuko tu hivi nini kwa streets. Juu unajua self motivation, self care ni muhimu sana. Na najua maybe wewe kukua hapo, it's take time mtu kujiaccept venye ulizaliwa, ama maybe ni accident, maybe ilikuja ika happen na nini na kufanya hivyo.
Kabisa.
With this self love, self esteem huenda chini, but mimi naona like yako iko high hata kuliko sisi watu wenye like tuko fiti. So wacha niulize swali, nitakuuliza za person, then nikuuliza za general.
Haina shida.
Do you, unapatanga maybe ni challenges zipi mnapitianga kama those students that are differently able? Si ka student, hata maybe ukiwa huko nje, maybe umepata tu na nini na mtu tu kwa gari, kwa matatu, then unajua matatu venye anakuanga nini mabaya, na nini anasema wewe mimi si nini sibebi watu, then akuitanisha nini jina ingine hapo.
Yeah, anakuanga arrogant.
Have you ever faced such challenges na uliweza kuiovercome aje?
Well, challenges ni kibao, but for me, sijui nianze like in general sisi wote.
Anza in general.
So unajua hii category ya person with disability tuko under category, like let me mention the yenye tuko nao hapa so far ni tatu. We have the physically challenged, we have the hearing challenged and yeah, and the wenye wako na shida ya mdomo, si ndio? So like hizi kila mtu ako na challenge yake. Unakuta mwenye ako hearing impaired, mwenye ako na shida ya masikio, unakuta haezisikia, ako university, unakuta challenge like tuseme ako anatembea kwa barabara, si ndio?
Like hezi na ako university bado.
Gari haijui kama hata akihoot anadhania mtu anasikia, so ana expect atoke kwa barabara. So unaona huyo mtu ana feel ako low esteem kwa sababu unakuta mtu maybe wa gari ama wa pikipiki atakuwa arrogant kwake, amwambie mbona utoki kwa barabara, na si kwa sababu ya kutaka, ni kwa sababu hakusikia hiyo hooting. So unaona wenye ako na shida ya macho on the other side pia wako na challenges, pia wako na challenge kadhaa. We interact more with them and napenda interaction. So challenge ambayo wana face pia ni the same. Unakuta maybe mtu understand yule mtu hana uwezo wa kuona, but unakuta anakuwa arrogant, nisongee ama anampush ama na such things. Pia sisi the physically handicapped or challenged, pia sisi tunajikuta tuko na shida like a movement, unajikuta long distance inakuwa shida. Yeah, that's for the general. Now for me,
Ebu tuache before tuingie nini kwa yako. There is this student nilikuwa namuona ako na wheelchair. Na I guess nini lectures zake zilikuwa zinaekwa NL then NTB.
Ni beshte yangu namjua.
Yeah, so by the way, like nilifeel, sijui nilifeel vibaya juu umeweke huu mtu class NL NTB. Do you know huu mtu lazima akuwe na mtu mwenye anamsaidia kusukuma hiyo nini, kusukuma hiyo wheelchair.
Of course.
Then kuna UCI, this common unit. Umeenda class imejaa.
Ujue kuna watu tu, like kuna student tu bado wengi wako nini, arrogant. By the way, mi nipate, like nimepata mtu kaa huyu na nimekaa mbele, mi nitatoa seat yangu ni nini, nimwachie akae hapo mbele, juu the moment umepeleka huyu mtu nyuma, first thing hata haoni lec na haizisikia kitu chochote.
Of course.
So mtu kaa huyu ana niningi, like kaa huyo student ni mtu anatafutanga akuwe akimsaidia. By the way, si kila mtu ataitikia, juu mimi by the way, si, nini, kuna watu wako mi sitaitikia ati like kila asubuhi, kila jioni, ama maybe tuko na class maybe nini tatu, ni mimi ninakupandisha NL kwenda class, mimi nakupandisha nini NTB kwenda class. How does it work? Maybe ni mtu hujitolea ama anamlipanga ama inakuanga aje?
I think Maseno comrades, mi napenda tu comrades wa Maseno. By the way, they interact very well with students, whether wanaelewa mtu. That's the good bit about Maseno. And so for so far nimeinteract na namjua jina, but let me not mention him for now. And anaambiaga watu wanajivolunteer kumpush. I understand the problem with, na mimi kama CS special needs, I'm trying all my best kuona kaa tunaweza kuwa na means of transport. Acha kusukuma na wheelchair all the way from Equator hadi NL ama NTB. And so I'm trying on that, I'm working on that, at least tuone vile tunaweza pata transport. Inaweza tuchukuaga in a common place na tupeleka kwa classes huko. Kwa sababu unaweza kuta anasukumwa na wheelchair all the way to the class, alafu tena all of a sudden class bounce. So unaona mwenye amemsukuma pia yeye amechoka. Juu kukalia hiyo kitu the whole day, lazima unachoka. So that's a challenge. Pia tunaita class reps tukue pamoja, wakuwe sure hiyo class iko wapi. Juu imagine useme mara iko Millenniums, mara iko, unaona hiyo movement itakuwa gumu. So sisi kama Maseno tuwork pamoja, class reps, ukuwe sure ile class umesema itakuwa venue, so that tukue tuwasaidie watu kama hao. Yeah.
So what about, maybe nilikuwa na suggest, anafanya course ipi? Is it ni special needs?
No, different.
Si special needs, I think, yeah, juu nilikuwa nadhani maybe kama anafanya course maybe ni ya special needs.
Nah.
I think maybe wamewekewa lecture hall, hata si lecture hall, maybe a certain room wamewekewa yao nini wenyewe.
For now that one mimi nakataaga penye tunakaa like Hata ikiweza kuwa course moja, siwezi taka ikuwe like discrimination.
Juu hawafanyi course moja.
Hata mimi siwezi taka tu ati tupewe ati hostel yetu ati ya person disability ati ndio hostel yenyu. We need to interact with people. That's why tutafika hiyo point ya kujielezea whom I am. But for now, haiwezi kuwa nzuri ati ikuwe class ati watoto wako na wheelchair wanaenda hiyo class wenye hawa. No, tunataka kuinteract na kila mtu. We are in university, we need to interact, we need to socialize. Nasoma kutoka kwako, unasoma kutoka kwangu. So imagine wakiwa wamewekewa class yao, hamtapata time ya kuinteract. So for that, hiyo naipinga 100%. Siwezi taka, let it just be there. Wacha tu interact, kukuwe na hiyo tunasoma the same class.
So what are the challenges that you face as an individual, as CS Chege? What are the challenges that you face?
That's why I said for me it's a bit different. Juu mimi, like, let me just explain it. I was born like that. So mi nisha adapt. So mi sionagi like difficulties hata zenye ziko nishazizoea. Naonaga tu ni part ya life. You know,
Like you are kidogo tu ulizaliwa, like see maybe accident ilikuja ika happen, ulizaliwa hivyo.
So just on brief, bila kuelezea sana, I was born three times worse. Yani inamaanisha nimeenda operation tatu. So of course I was born three times worse than this. So were it not for that operation, maybe ningekuwa kwa wheelchair or maybe I could be crawling. So I was born three times worse. I can't explain how venye nilikuwa before and now, but you can imagine if I have undergone three operation, that means I am three times better. So I was not, I was born that way, but three times worse. Yeah. And so on challenges, I always try to avoid them. Like, napitaga saa zingine venye umesema hata unaona ni kama like, hivyo ndivyo mimi, my first weakness is that I don't know I have disability. That is my weakness. And also it is my strength. Kwa sababu kutojua niko na disability makes me to behave normally. So that is my strength and my weakness. I ought not to say, but that is me. Yeah. So challenges, hakuwezi kosa of course, but I believe in myself na work like, hadi nikipita mahali watu wanashangaga, am I having disability? Juu venye nimepita hapo hata saa zingine napitaga, huyu kweli ni kupretend ako na disability ama ako normal, yani such things. Kwa sababu mimi nakuwa tu na ile nimejiaminia, maybe unapita watu kama watoto, like, napenda watoto tu. Saa zingine unapita nako watoto wanasema, "Hey, angalia kale kababu kadogo." So iko hizo vitu, lakini saa zingine hata nasimamishaga sawa na wajaribu kuwapea story, at least waone si ati ni vibaya kukua hivyo, you get? So for me, I don't believe hizo challenges, I always try to overcome them. Kama ni ya transport, najaribu venye nitaibalance all the challenges. Kama ni za class, nafika pale class mapema ili nisikamiss a seat. Yeah, because I believe change is changeable. Yenye sitaweza kuchange, then I accept it. Yeah.
Hujui kuwa like na that kuna siku mtu uko na loss of unajifeel vibaya, maybe atu kuna sometimes mtu ana feeling tu vibaya, uko una feel like hauna, like kuna siku tu, mtu hurauka tu attitude yako imechange.
Hauna. Nashika.
Na but najua kusema loss of esteem, najua ni kitu like ina taking time. Maybe time una feel tu vibaya, sometimes maybe umelia, unaanza like kujiuliza mbona mimi ilinifanyia hivi, juu maybe umepata na mtu amekuongelesha shit, then maybe yes unajua kuihandle, like kuna mtu mwenye anaweza kuongelesha ikuhit.
Wow, for me ni social, I mean social scientist under criminology, like I'm a social school of social, and so for me how I understand ni kila mtu akona, nikiona umenitusi nitajiuliza mbona, but nitaachana. Saa zingine I just assume things. Saa hizi iko vitu kitu huwa na work now is just assumption. Ukiona umenifanyia kitu kibaya, might assume ni kweli iko wakati unajikuta uko low esteemed, but me I just know how to handle it. Naweza enda hivyo nilale, ama naweza enda fika kwangu nifungulie system loud 100, hiyo kitu itoke tu. Yani I just try to handle it kwa sababu challenges ni mingi. Yeah, they are there.
Maybe you are an inspiration to so many people.
As a, yeah.
See, at nini, it's not only the comrades that when you're Maseno, but outside there, you have achieved a lot at a very young age. And also, yeah, you have achieved a lot. So thank you. Thank you so much for coming.
Thank you, welcome to.
Thank you for, si kila mtu utaita hapa nini akuje.
Ni ukweli, ni ukweli.
Valentine unaenda wapi?
Valentine leo nimekuwa busy. Leo nimeshinda.
Ah, sasa kuna usiku.
Ishakuwa usiku sasa, ishaisha hivyo, but maybe I can wish just my parents a happy Valentine, to all my friends, na kuna marafiki wengi, like kila mtu hadi wase wa nduthi, mimi nakuwa social na watu wengi. And so to everyone mwenye ananijua, juu wengine najua like wewe unajua Ruto, si ndio? Lakini Ruto hakujui. So hadi mimi kwa watu wananijua, lakini mimi siwajui. So nyote mnanijua, wenye mimi nawajua, marafiki zangu, wazazi wangu, all my relatives, have a happy Valentine na nawapenda nyinyi wote.
Na kuna huyo mtu.
I'm not trying to
Kuna huyo mtu. Tuambie kama uko soko, kama uko na
No, tutulie, tutulie. Hapo nita avoid kiasi. Juu sasa saizi kama CS najikuta niko na challenge. But that is one of the challenge, like watu wanataka kuassociate na wewe sana. So if saizi nikiweza sasa saizi unajikuta inbox imejaa na watu wa mademu wako.
Si kuna kapesa kanaingia. Lakini si unatafuta tu mtu mmoja maybe.
So
Unajua like power comes with nini, with a lot of influence, na maybe unaweza chukua that time, unaweza chukua hiyo chance utafute, like si kila mtu maybe mwenye anakuinbox ako after maybe hiyo fame, lakini unaweza jipata umepata mtu nini, mtu wa nini, mtu ako fiti, then you settle.
ukweli, ukweli. True, true. So hata mimi nikijiintroduce, if she likes me, my introduction haiendagi ati hata by the I cannot involve myself as a CS. Yeah, tupende tu venye iko. Yeah.
So would you mind maybe unatakanga maybe kudate mtu mwenye ako the same as you ama ako different?
Any. Hata akuwe different.
Any.
Yeah. So in that line I'm good to go.
So you're good to go.
Sitaki kuongea story kwa sababu iko, acha tu ikae hapo. Wenye watu wananipenda pia mimi nawapenda. Yeah.
Okay, so guys, thank you.
Yeah.
Thank you for watching. This has been the Lizz Wanjiku Show. Happy Valentine's. Thank you.